Takwimu zinaonyesha kuwa hali ya udumavu kwa mkoa wa Simiyu ni asilimia 31.2, lakini kwa jirani zetu wa Mwanza ni asilimia 29.2 na ndugu zetu wa Mara ni asilimia 26.2 pia, na Shinyanga ni asilimia 32.1. Viwango vya udumavu zaidi ya asilimia 30 ni vya juu. Kwa hiyo katika mkoa wetu tuna kiwango cha juu cha udumavu kwa kadri ya viwango vinavyowekwa na mashirika ya kimataifa, yaani WHO, UNICEF, ambayo ni chini ya asilimia 20. Hivyo juhudi zinahitajika kuhakikisha viwango hivi basi tunaendelea kuvishusha kwa mkazo mkubwa, ikiwa ni kwenye kubadili tabia za ulaji unaozingatia ulaji wa vyakula mchanganyiko kwenye makundi ya nafaka, mizizi, matunda, mikunde, mboga mboga, nyama, maziwa, samaki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi kuhakikisha wanapata mchanganyiko huo ili kuweza kupunguza hali ya udumavu katika mkoa wetu. Ndugu wananchi, niwasihi pia katika mkoa wetu wa Simiyu na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha tunazingatia mlo kamili na ulaji bora kwa watoto wetu. Watoto wakikosa lishe bora na watoto chini ya miaka 5 wanaweza kukabiliwa na changamoto nyingi za kilishe na kupata utapiamlo. Takwimu pia zinaonyesha kuwa udumavu umepungua kutoka asilimia 34.7 kwa mwaka 2014 hadi asilimia 31.8. Pamoja na mafanikio haya, bado watoto wetu wengi wapo kwenye udumavu na zaidi ya watoto milioni 3. Hii hali haikubaliki ukilinganisha na kiwango cha asilimia 28 ya udumavu kilicholengwa kufikia kitaifa kufikia mwaka 25-26. Kwa upande wa hali ya ukondefu, lengo ni kupunguza hali hiyo nchini kwa asilimia 5 ya ukondefu na imepungua kutoka asilimia 3.8 kwa mwaka 2014 hadi asilimia 3.5. Pamoja na asilimia yote hiyo, watoto wenye ukondefu umepungua, lakini bado idadi ya watoto walioathirika pia imeongezeka kutoka watoto 440,000 kwa 2014 hadi watoto 530,000 kwa mwaka 2018. Hii kwa takwimu za 2018. Hivyo basi tuna kazi kubwa ya kuhakikisha basi tunapambana na utapiamlo na kwa watoto wetu kwa kuongeza virutubisho mbalimbali katika vyakula, na ndio maana katika maonyesho haya wananchi wanaweza kupata nafasi ya kujionea teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kuongeza virutubisho katika vyakula, hivyo kupunguza udumavu pamoja na ukondefu katika jamii yetu. Sisi mkoa wa Simiyu tumekubaliana wote kwa pamoja kuanzisha kampeni ya kupata uji kwa watoto wetu katika shule zetu zote za msingi na shule zetu zote za sekondari, na shule ambazo bado hazijaanza, nichukue nafasi hii kuwaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya wachache ambao bado hamjaanza kuendelea kufanya hivyo, ili mwisho wa siku lengo letu kwa mwakani shule zote za mkoa wa Simiyu zianze kupata uji pamoja na chakula cha mchana. Kwa mantikio tutaongeza ufaulu, lakini pia tutaongeza afya ya watoto wetu, ikiwa ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametutaka kuongeza lishe katika kaya, wilaya na mikoa yetu yote. Chukua nafasi hii kuwaomba wananchi kuhakikisha tunajitahidi sana kuwekeza nguvu kubwa katika kuhakikisha watoto wetu wanapata chakula bora, kiwemo mama wajawazito katika mkoa wetu, ili kupunguza matatizo ya utapiamlo, udumavu, uzito wa chini, lakini pia watoto wetu wawe na uwezo mkubwa wa kufikiri katika masomo yao. Tukiwa na watoto wengi wa aina hiyo katika mkoa wetu na nchi kwa ujumla, itakuwa katika hatari ya kutokuwa na kizazi cha kufikiri na kufanya maamuzi sahihi ya kimaendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo